Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Albert Chalamila, ndugu viongozi mbalimbali wote mlioko mahali hapa, itifaki imezingatiwa, mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kipekee kabisa nipende kuungana nanyi nyote katika kuendeleza salamu za upendo, salamu za kutoa faraja kwa familia ya Mzee Habash, lakini vile vile kwa mtoto wake Gardner, mtoto wetu Karen. Niwashukuru sana kwa namna ambavyo viongozi mbalimbali na wawakilishi mbalimbali wa makundi mengi, namna ambavyo mmeweza kufikisha salamu za upendo na kufungua kitabu cha Gardner G. Habash. Kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, sisi kama wizara tunaungana na familia katika msiba huu mkubwa. Tunaendelea kutoa ushirikiano wetu kwa familia, lakini vile vile kuona namna tunamrejea Mungu na kumwombea ndugu yetu Gardner G. Habash kwa safari yake hii ya mwisho. Wazungumzaji wengi mmeongea vizuri, tumekumbushana tukiwa hai. Na kwa kupitia maneno mbalimbali namna ambavyo tumekumbushana, sisi kama Wizara ya Habari tunatoa pole sana kwa familia, kwa binti yake Karen, lakini kwa familia ya Clouds Media Group, lakini kwa wanahabari wote nchi nzima. Yale mema ambayo yameongewa hapa juu ya Gardner, ninaamini tunayachukua, tunakwenda kuyaishi kama ambavyo ameweza kugusa wengi wetu, basi na sisi tukaendelee kugusa wengine, tukiendelea kumwenzi kaka yetu Gardner G. Habash. Kwa kuongea hayo, nipende kukupa pole Karen, lakini umesikia wengi hapa wakisema Gardner ni kaka, Gardner ni mdogo. Kwa hiyo kwa wakaka, kwa baba, una baba zako wakubwa na wadogo wengi. Nikupe faraja, usijione mpweke. Lakini kwa sisi wakina mama, una shangazi zako wengi, usiwe mpweke. Nikuombe kadiri maisha atakavyoendelea, usijifungie, karibu uweze kuwa na sisi shangazi zako, lakini na baba zako wadogo na wakubwa ambao baba yako amekutengenezea, amekuachia urithi wa watu. Watu kwenye maisha ni muhimu sana, ili mambo yako yaweze kwenda vizuri na kurasa za maisha yako ziweze kwenda vizuri, ni kuwa na watu karibu kama alivyokuwa baba yako. Pole sana, raha ya milele ampe Bwana na mwanga wa milele amwangazie, apumzike kwa amani marehemu Gardner. Amina. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Basi tuombe wale watu wanaohusika na kufungua sanduku waweze kufanya zoezi hilo na
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.